Dan, kama vile umesema ni kweli, katika kaunti ya Makueni hii leo kama vile unavyoona nyuma yangu ni kwamba wakunga wamekongamana hapa hii leo wakiandamana na gavana na pia baadhi ya wageni kufika hapa kuweza kusherehekea siku ya wakunga duniani, na ambapo ni kwamba tunaelewa kwamba siku ya wakunga duniani huwa inasherekewa hapo tarehe 5, lakini kwa sasa huwa inaendelea kwa wiki moja, lakini kwa sasa kaunti ya Makueni imeweza kuweka mikakati kuweza kuwasherehekea hii leo. Na basi tuungana moja kwa moja na waziri wa masuala hapa katika kaunti ya Makueni, tuungana na waziri wa masuala ya afya atueleze labda kutoka mwaka wa 2013 kufikia sasa wao kama kaunti ya Makueni wameweza kufanya nini kuhusiana na wakunga. Labda karibu utueleze hali iko namna gani ya wakunga hapa kaunti ya Makueni.
Asante sana Kevin. Sisi leo tu kama idara ya afya katika kaunti ya Makueni tuko na sherehe ya kusherehekea siku ya wakunga wauguzi katika dunia. Hii ni siku ambayo huwa inasherehekewa tarehe 5 mwezi wa 5 kila mwaka, na hivi leo tarehe 11 tunaweza kusherehekea sherehe za kitaifa tukiungana na shirika la UNFPA na Ministry of Health na National Ministry of Health pamoja na AMREF, ambapo tumekusanyisha wakunga katika Mother and Child Hospital, ambapo tunasherehekea kazi ambayo tunafanya. Sisi kama kaunti tumekuwa tukishughulikia mambo ya wakunga wauguzi katika kaunti yetu. Tumeweza kuongeza idadi ya wauguzi wakunga kutoka 350 mwaka wa 2013 kufikia hivi sasa wako 750 na kitu. Pia tumeweza kuwaelimisha mambo ya ukunga. Tumeweza kuwaelimisha wakunga zaidi ya 546 jinsi ya utendakazi wa uunguzi ukunga katika hospitali. Pia tumeweza kuongeza hospitali na zahanati ambazo zinaweza kupeana services za ukunga katika kaunti yetu. Kutoka zahanati na hospitali 72 mwaka wa 2013 mpaka kwa sasa tuko na zahanati na hospitali 235 ambazo zinaweza kufanya hii shughuli. Pia tumeweza kutengeneza sheria rasmi ya mambo ya uzazi na ukunga katika kaunti ambayo tunaitumia kuhakikisha kwamba hela za kaunti zimetengwa kushughulikia idadi hii ya kazi. Pia katika kaunti yetu tumeweza kupiga hatua kubwa kulingana na hizo hatua ambazo tumeweza kufanya. Jumla ya asilimia 19 peke yake ya wamama walikuwa wanajifungulia katika hospitali. Hivi sasa katika kaunti ya Makueni tumeweza kuwa na asilimia 88.6, 88.6 ya wamama wakijifungua katika hospitali na zahanati zetu. Hii ni hatua kubwa ambayo imewezeshwa na ile kazi ambayo tumefanya katika hospitali zetu 11. Tulikuwa na mahali ambapo wamama wanaweza pata cesarean services, tulikuwa na hospitali 3 peke yake. Hivi sasa hospitali 11 ziko na hizo services, kwa sababu tumeweza kuleta madaktari, kuleta wauguzi, kuleta vifaa za kuhakikisha kwamba hawa wanaweza kujifungua katika hizi. Na tumepiga hatua sana. Ukiangalia mambo ya infant mortality tumeweza pia kupunguka kabisa kutoka 76% sasa tuko 58%. Ukiangalia ile child mortality tumeweza kutoka 46 mpaka sasa tuko chini ya 25.
Labda waziri, nikuulize kwamba changamoto gani labda ambazo mnakumbana nazo katika hii sekta ya wakunga, na pia labda kama kaunti mnasherehekea lipi katika sekta ya wakunga?
Changamoto kubwa ambayo tunaendelea kushughulikia ni kwamba ile idadi ya wakunga ambao tuko nao katika kaunti haiwezi kutosha, kwa sababu unapata mahali kwingi sana sana katika zahanati unapata wauguzi ni mmoja ama wawili. So unapata akifanya kazi ya ukunga anaweza kufanya 24/7 na hana mtu wa kumtoa. So hiyo ndio ile changamoto kubwa ambayo tuko nayo, lakini kila mwaka huwa tunaendelea kuongeza idadi jinsi nilivyozungumzia pale mbeleni. Tumekuwa na zile shida zingine, challenge zingine zile ni za kitaifa. Kumekuwa na migomo, hatujakuwa na mgomo wa Makueni, lakini Makueni imekuwa affected na ile migomo ambayo imekuwa ya kitaifa, na hiyo pia imeweza kuwa changamoto kwa sababu mwaka uliopita tumekuwa na ule mgomo ulikuwa wa national, na miaka mitatu iliyopita pia tulikuwa na mgomo mwingine ambayo inaweza kuathiri jinsi kazi na utendaji wa kazi katika kaunti yetu.
Naam, asante sana Mule. Huyo alikuwa ni waziri katika masuala ya afya hapa kaunti ya Makueni akitueleza vile hali halisi ilivyo katika sekta ya wakunga. Na kwa sasa labda nitarudisha usukani kwako kwa sababu hapo baadaye tutaweza kukuandalia ripoti kamili kuhusiana na mambo vile yatakavyoenda katika hafla hii ya leo. Kwa sasa Dan, sina la ziada ila kurudisha usukani kwako studio.